Hiyo najua tutaongea baadaye, nitaweza kukuelezea vile mipango tutafanya ili tuinue hii kilimo na mambo iende sawa sawa. Si mimi niseme TUTAM. Excellency the Governor, mimi ndiye Wajeff na nimetoka Menengai, Nakuru Town East, mbunge mtarajiwa wa Nakuru Town East 2027. Your Excellency, ombi langu moja ni ya kwamba tuongeze pesa ya agriculture kwa budget up to 20%. Kwa vile wakati tumeongeza pesa kwa kilimo itakuwa manufaa kwa vile huyu mkulima na watoto wake watakula vizuri na watakuwa na afya nzuri na magonjwa yatapunguka. Kwa hivyo ingekuwa vyema kama county tukiongeza pesa mingi kwa kilimo ili tuweze kupea hawa wakulima miche, fertilizer ya kutosha, ili nao waweze kupata mazao ya kutosha ya kula katika boma zao. Pili, Gavana, ningekuomba kitu kingine kimoja. Katika kilimo cha pareto, soko ilikuwa imedidimia na tumesukuma the national government. Our President Dr. William Ruto ameandika barua in Europe and America, na tutapata soko kubwa in the next few months. Kwa hivyo ningeomba, kwa vile hii mpango iko na tunajua ya kwamba wakulima wa Nakuru ndio walikuwa wanaongoza katika kilimo cha pareto, tusije tukakosa kuweka that allocation, kwa vile hawa wakikosa kupata hiyo miche wataanza kuing'oa, na tukijua ya kwamba tunataka dawa ambazo tutakuwa tukizitumia katika mashamba zetu ziwe zikitumika kutoka mmea wa pareto. Kwa hivyo tungeomba wakulima na kuwasihi, musitupe huu mmea. Sisi ndio tulikuwa tunaongoza katika hicho kilimo. Madam Governor, zile dawa ambazo tunatumia katika kilimo chetu ni synthetics, na ndio unaona katika kila kifo kimoja ama vifo 10 inakuwa inaitwa na kansa, ambayo ni madawa ambayo tunatumia katika mimea zetu. Kwa hivyo tuko na formulations ambazo tunaweza fanya za pyrethrum ambazo zinaweza tusaidia tuwe na madawa ambazo hazitadhuru wakulima wetu. Hiyo najua tutaongea baadaye, nitaweza kukuelezea vile mipango tutafanya ili tuinue hii kilimo na mambo iende sawa sawa. Si mimi niseme TUTAM.
Pigeni Wajeff makofi. Handshake.
Gavana wetu, all protocols observed. Wakulima, hamjambo. Naitwa Lea.